Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na Engineer Hersi Said kuanza kufanya mambo ya kupindua meza. Ifahamike siku ya jana tuliweza kushuhudia moja ya taarifa ambayo ina trend ni kuhusiana na Engineer Hersi Said. Huyu ni mkurugenzi kutoka GSM ambapo anahusika na mambo ya usajili katika klabu ya soka ya Yanga. Aliweza kutua katika nchi ya Zambia, na mara baada ya kutua katika nchi ya Zambia, ifahamike kule kuna wachezaji wawili ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Moses Phiri kutokea Zanaco iliyopo nchini Zambia. Sasa ifahamike mara baada ya Engineer Said kuwasili katika nchi ya Zambia kwenda kukamilisha usajili wa moja ya mchezaji mkubwa katika nchi ya Zambia, huu si mwingine ni Moses Phiri. Kwa sasa taarifa ambazo zinasambaa katika nchi ya Zambia ni kuhusiana na Moses Phiri kujiunga na klabu ya soka ya Yanga katika dirisha dogo, hii ikionyesha kwamba Yanga wamepindua meza, kwa sababu ukiangalia Moses Phiri, Simba walikuwa wakimuhitaji kwa sababu waliona ni moja ya mawinga ambao wanakuja kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kwa upande wa Yanga wakatumia nafasi hii kwa injinia kusafiri yeye mwenyewe kuelekea katika nchi ya Zambia kisha kwenda kupindua meza kibabe. Ikumbukwe hii si mara ya kwanza kwa klabu ya soka ya Yanga kupindua meza. Ikumbuke katika dirisha kubwa la usajili tuweza kumshuhudia Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kila kitu kilikuwa kikienda poa, lakini mara ya mwisho inakuja kutokea mchezaji Khalid Aucho akajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na sasa hii inakwenda tena kutokea kwa mchezaji Moses Phiri ambaye alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sasa anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia tayari engineer yuko katika nchi ya Zambia na mazungumzo kila kitu yanakwenda poa sana kutoka katika klabu ya Zanaco pamoja na uongozi wa Yanga ambao unasimamia usajili. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, Yanga walimuona Moses Phiri katika moja ya mechi ambayo alicheza hapa katika uwanja wa Mkapa katika kilele kile cha siku ya mwananchi ama Yanga Day, Moses Phiri alivaa jezi namba 9 akitokea Zanaco. Kwa hiyo unaona ukaribu kati ya klabu ya Zanaco na Yanga ni ukaribu mkubwa sana, ndiyo maana Yanga waliweza kuwaalika Zanaco katika ile siku ya mwananchi na kucheza nao. Kwa hiyo kwa sasa injinia yuko mezani anafanya mazungumzo na klabu ya soka ya Zanaco ili kuhakikisha kwamba mchezaji Moses Phiri anakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Ikumbukwe mpaka sasa Yanga wamesajili wachezaji 10 wa kimataifa, wanao nafasi ya kuongeza wachezaji watatu wa kimataifa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ya huyu Moses Phiri ambaye anakwenda kuongezwa katika kikosi cha Yanga, na mpaka sasa tunavyoongea Yanga wamekamilisha sajili za wachezaji watatu wa ndani. Hapa tukienda kumuongelea golikipa Abu Twalib Msheri, Salumu Abubakar Sure Boy kiungo mchezeshaji, bila kumsahau mchezaji mwingine Dennis Nkane kutokea Biashara United, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameweza kututhibitishia hili kwamba kwa sasa Engineer Said kazi imeanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ya kofia, picha hiyo ya kofia ikiwa imekaa kwenye sofa, kisha kwa hiyo kwa chini Manara akaandika hivi, guess what, anauliza ni otea nini kinakwenda kutokea. Ukiangalia kofia, mtu anayependa sana kuivaa ni Engineer Said ambaye kwa sasa yuko Zambia kufanya mawindo ya kumchukua mchezaji Moses Phiri. Lakini kwa upande mwingine, kupitia kwa mchambuzi wa soka kutoka Azam Media, hapa tukienda kumwongelea Zaka za kazi, naye ameweza kutondolea utata kuhusiana na swala la Moses Phiri kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Ameweza kuposti picha ikimwonyesha Moses Phiri, kisha kwa chini akaandika umafia umetumika, kisha kwa chini akaandika hivi hashtag formation 442, akimaanisha kwamba sasa Yanga watakwenda kutumia formation ya 442, kwa maana kwamba pale mbele katika ule utatu watu wawili kutakuwepo na Fiston Mayele na Moses Phiri. Kisha kwa chini bwana Osman Zakazi akaandika Moses Phiri klabu Zanaco alikokuwa anaenda Doto Street, akimaanisha kwamba Moses Phiri alikuwa anaenda katika klabu ya soka ya Simba na alikofikia ni Kurwa Street, akimaanisha kwamba kwa sasa mchezaji huyu ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ni Doto alafu Yanga ni Kurwa kwa mujibu wa Osman Zakazi. Kisha kwa chini akaandika hivi, kuna umafia umetumika, Osman Zakazi 442. Kwa hiyo kwa upande mwingine hayo ni maneno mazito kutoka kwa Osman Zakazi akijaribu kutuonyesha kwamba mchezaji Moses Phiri ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, kama ni mdau unayemfuatilia Moses Phiri, tuambie kwa upande wako, je, kujiunga na Yanga atakuwa amefanya jambo jema? Dondosha maoni katika section ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.